Nitakuvunjia heshima. Nitakuvunjia heshima sasa hivi.
Mwache, mwache, mwache.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kumisi mpenzi, wamekuwa iwajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au chawio, uchawio, uchawio, lolili maisha, hayazo maisha, naishi naishi.
Wow, bosi.
Mbona ni wanipanda hivyo?
Bosi, nimekumisi jamani.
Umenimisi ndio nipande pande hivyo?
Sijafanya hivyo kimakusudi, basi nisamehe.
Sasa kunimisi ndio nipande pande hivyo? Wewe umekuwa mtoto mdogo. Mbona unaleta mambo ya kijinga? Yaani kila siku naongea na wewe kitu kimoja, kwa nini haukui? Kwa nini unashindwa kuwa serious? Wewe unadhani muda wote mtu ni kucheka cheka tu? Wapumbavu hapa. Mke wangu asharudi. Funga mlango.
Ay, umekuwa unaniuliza vipi?
Nakwambia mke wangu kasharudi.
Yaani wewe kila siku mke wako, mke wako, sina kwambia mwanamke wako na wanaume zake.
Yaani kila siku nikikuuliza kuhusu mke wangu nasema kaenda na wanaume, si ndio?
Wewe unajua huko nje anafanya nini?
Nimempigia simu muda si mrefu hapo akasema yuko dukani kwake. Haya, wanaume wanatoka wapi hao?
Kujia hapo muondoka naye. Sasa endelea kujitoa ufahamu.
Alafu wewe hivi una beef na mke wangu? Mbona muda wote unakaa unamwambia vitu, unaongea ongea vitu ambavyo hata havina faida vya ajabu ajabu. Sijai kuona ukimzungumzia kitu kizuri. Fanya kazi zako bwana.
Basi utakuja kuniamini.
Zana muda.
Watu wengine sijui mkoje. Sijui hata sikioni. Ngoja. Hata sikioni.
Wewe unatafuta nini? Mbona unanisumbua? Unatafuta nini wewe?
Kuna kitu nakitafuta hapa alafu sikioni.
Eh? Haya, tafuta basi, kiko wapi? Eh?
Hata sikioni.
Usinihangaishe afu usinivuruge. Yaani wewe unafikiriaga muda wote unafikiriaga ujinga. Ufanye ujinga ujinga utoto utoto. Au yaani hauwezi kuwa serious ukafanya vitu vya msingi. Ah, kitu muda wote ulikuwa unafanya nini kama ulikuwa ukitafuta hicho? Kwa nini hujakitafuta muda wote unasubiri mimi nikae hapa ndo ukitafuta hicho kitu?
Bosi wewe ujiongezi.
Haya, naomba uende jikoni ukaendelee na kazi zako.
Wenyewe mnakaja ndani kama utumbo.
Jamani, mbona kelele hivyo?
Eh? Mtu akipiga hodi dakika 2 unatoka. Unaambiwa hakuna baba mwenye gari. Kuna baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba nimeingia, inatakiwa mnafuata amri. Chakwa, mwendo wa ngili mkia wa njiwa. Haraka.
Unasemaje?
Mimi nakwambiaje? Nilikuja hapo awali nikawakanya swala lenu la kuifanya ile nyumba kama dangulo. Eh bwana. Hii sio dangulo.
Sitaki matatizo na wewe. Si umeelewa eh? Usikae kutupigia kelele hapa. Sasa unataka kumfaidisha nani?
Ah, mnapenda bwana kuhangaika na uno la sogojo.
Hivi unavyowasikiliza hao watu, sijui nani kakwambia hivi, sijui nani kakwambia, hao ndio wanakupa hela kodi, eh? Hiyo kazi unayosema wewe sisi ndio tunatuingizia hela, upo?
Watu wanakunyima chakula, hawakunyimi maneno. Mimi naambiwa.
Kelele kibao.
Afadhali. Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Nakwambiaje mama? Nyinyi msijifanye machizi, sawa? Eh? Msijifanye hamnazo. Nyinyi mnaniaibisha huku mtaani kote. Habari zenu nyie tu. Mnapenda chini nyie kwa kuichapa. Nyie balaa.
Wanataka tusipende chini, tupende wapi?
Kwanza subiri. Asa we mzee, unatuambia kwamba sisi tuache kazi tunayofanya. Unataka hiyo kodi tuipate wapi? Eh? Unataka kodi tuipate wapi?
Ndo wapi?
Na kwanza hao wanaosema kwamba eti yo sijui wanafanya hivi. Kwani tunatumia vya mtu jamani? Si vya kwetu.
Eh, mali yetu.
Kazi nyingine hamna, kazi zenu kudanga tu, si ndio?
Au unatutaka usema?
Wewe nitake lazi wewe, usinitie mkosi wewe, mimi nauzu wewe. Hale, mimi nikutake wewe nyamshimo.
Umemuona huyu? We mzee, nitakuvunjia heshima.
Ah, we.
Hamna, kuna kitu nakitafuta hapa alafu sikipati ujue.
Yaani mimi nikija hapa sebuleni kukaa ndo mambo yanajizalisha, si ndio? Vitu kibao ndo vinajizalisha. Nenda jikoni.
Yaani bosi wewe nawe vipi lakini?
Hiyo simu napiga?
Bosi kila siku mimi nakwambia hivi.
Wewe. Wewe. Alafu sione mimi kutania na wewe ukaanza kunidharau. Yaani sione mimi upole wangu kuwafanya kama ndugu yangu kama watoto wangu mnaanza kufanya mnachokitaka kama babu yenu, nitawavuruga. Yaani nitawavuruga kweli kweli, yani nikiamua.
Nitakuvunjia heshima.
We.
Nitakuvunjia heshima sasa hivi.
Ah, mwache, mwache, mwache. Kwa nini mtubiri?
Wewe mwache, mwache. Namtia vitasa. Mama nitakupiga ngumi kila ukikumbuka katika maisha yako unaikwepa. Yaani nakupiga ngumi hautoisahau katika maisha yako. Nakupiga bonge ya ngumi. Ukikaa hivi ukikumbuka unakwepa. Unapanchi.
Una bahati tu kwa hichi kinyumba chako. Bila kinyumba chako ningekuvunjia heshima kama unavyovunjia wengine.
Ni tatizo hamjiongezi. Eh bana, mnaniharibia. Watu wanakuja hapa, wengine wanafanya usafi huko, baada ya kukuta majani, wanakuta vizana.
Tena usiniharibie siku kabisa. Najua kilichokuleta hapa ni njaa. Hem, shika.
Mambo si ndo hayo sasa mama. Maokoto.
Maana
Unazingatia maokoto. Yaani ungeanza nayo mwanzo. Ah, wala tatu tusingesemezana. Ah, nasikia harufu ya ankala. Ankala.
inanukia zana.
Ah, zana itoke wapi mama maokoto?
Basi kama unatutaka sema.
We mabanda uani hayo jamani yanatingishika. Wewe jamani, mapigo ya mbio yanaenda moyo, mnanichanganya. Nyinyi nikiwachekea nyinyi nitakosa kodi. Bwana mabanda uani hayo usiyatingishe. Wewe ni baka wewe bana jamani. Jamani, nyinyi nikiwachekea nitakosa kodi.
Njoo, unataka njoo.
Tutaonana wewe bana wewe.
Nenda jikoni, nimekwambia nenda jikoni.
Lakini si mimi nafanya usafi.
Nenda jikoni, tutafanya kwa muda mwingine. Nyie mmefunzwaje nyie watoto nyie?
Muache nimesema. Wewe naomba uondoke. Ondoka bwana. Mtoto mingine imelelewaje jamani kwao? Aya, na wewe njoo hapa. Yaani ukiendelea na jeuri moto ndio huo huo mpaka ukome.
Unisamee mamangu, mimi nisaidie dawa tumbo inaniuma.
Hey. Nisaidie naumia. Umeona jeuri zako zimekuisha. Sasa sikiliza nikwambie. Siku nyingine ukirudia utalipata la moto zaidi ya hili. Si unanielewa? Yaani jeuri zako tena usije ukarudia. Ukirudia wewe cha moto utakiona nakwambia. Maana nakwambia acha hiki, acha hiki, wewe kimbelembele umejaa mtoto. Si ndio? Mpuuzi, hebu simama bwana. Yaani mtoto mwenyewe utafikiri sio mtoto wangu, si kabila gani huyu? Hebu simama. Simama vizuri, ushakaa sawa. Wewe umekuwa uzibe kwenye njia zangu, yani njia zangu wewe unakuwa unanizibia. Kwa sababu gani unanizibia mambo yangu wewe mpumbavu mmoja wewe?
Mama wana ni mama teso kiasi cha dunia. Nimekuwa na mamangu mzazi wewe.
Mimi ndio mama yako mzazi niliyokuzaa, na ukiendelea kupita kwenye njia zangu nitakuumiza zaidi hata ya hivyo unavyoumia.
Kama hivyo si bora uniue tu kwa mateso unanipa mara kwa mara. Si bora uniue.
Kutwa kupalangana, ila leo bora ya jana.
Na nitakuua kweli ukileta ujinga. Ondoka hapa. Puuzi nini? Ukileta ujinga na kuua kweli mimi ufikiri nashindwa. Na nitakuua kweli ukileta ujinga. Ondoka hapa. Puuzi nini? Ukileta ujinga na kuua kweli mimi ufikiri nashindwa.
Nani na mapanga. Uchawi oh, uchawi oh, uchawi lolili maisha oh, haya so maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha oh, lili maisha oh, haya so maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha oh, maisha. Maisha, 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 maisha. Uchawi oh, uchawi oh, uchawi lolili maisha oh, haya so maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha oh.
Mke wangu. Wewe, wewe. Wewe.
Bosi unanipiga kwa sababu gani?
Ulinilalia ulifanya nini?
Sasa bosi, kosa langu ni nini mpaka unisukume?
Aliyekwambia uingie chumbani kwangu bila kuruhusiwa ni nani wewe?
Nimekuja hapa nimegonga zaidi ya mara tatu au fungui. Mimi nikaamua kuingia, kitanda kilikuwa kichafu hakijatandikwa na mke wako hajaja.
Ungebidi ukae kimya kama sijaitika ukafanya mambo yako, ukafanya michongo yako mingine. Kwani kazi zimeisha? Unaingia chumbani kwangu haya. Mke wangu kaja hapa kakuta umenilalia vile ingekwaje? Unataka kusababisha majanga gani wewe mtoto wewe? Hivi mbona uko kama kichaa? Una shida gani mpaka unanichosha sasa?
Kitanda cha bosi wangu kitakuwaje kichafu wakati mfanyakazi mimi nipo?
Mke wangu angekuja angetandika. Unaingiaje kutandika wewe kama nani?
Hebu kwanza ona kama huko. Ona kama huko kalivyokuwa pachafu. Umeona? Pachafu sana.
Sasa nitamwambia mke wangu akuachishe kazi kwa sababu unanisumbua sana. Ya unanisumbua sana mpaka nimechoka.
Shaanza.
Ya unanisumbua.
Sogea basi nitandike.
Haya, tandika haraka basi tutoke chumbani kwangu.
Bosi, naomba nishikie hiyo.
Tandika haraka utoke chumbani kwangu, mimi na usingizi. Tandika basi, kama huwezi kutandika toka chumbani kwangu sasa.
Bosi, si ndo natandika polepole sasa.
Tandika basi, mimi na usingizi.
Bosi, naomba nisaidie hapa.
Anaomba ushuke. Shuka.
Bosi, nisaidie.
Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Toka toka. Atandika huko pembeni basi, achana huko juu. Maana unaona kama unachanganyikiwa wewe. Atandika huko.
Mtu hata sijachukua vizuri. Samahani bosi. Mtu mwingine mwamna.
Hebu naomba usinisogelee. Atandika huko pembeni.
Bosi, unajua lengo langu basi, acha nikwambie kwa lengo langu sio kutandika kitanda.
Lengo lako ni?
Nakutaka wewe.
Unataka mimi? Mara mwisho kupimwa akili ilikuwa ni lini? Yaani ukapimwa akili kama yani hauna akili kichwani ilikuwa ni lini?
Kwa hiyo unaniona mimi sina akili?
Anaomba ondoke kabla sijakuvuruga.
Siendi popote.
Hauendi popote, si ndio?
Bosi, unafanya nini?
Hauendi popote, si ndio? Haya. Nakwambia ondoka.
Siondoki, siogopi chochote. Ukitaka nikate, ukitaka niue humu ndani, ila siondoki. Lakini bosi, mimi sikukwambia nakupenda. Nataka kunielewa.
Na mapanga.
Mna bahati. Ile mnatoa tu mguu wenu wazee hao. Yaani pona pona yenu nyinyi ni kutoka. Si mnaelewa?
Mimi na voice ni wale wale ambao tunapotezea muda. Wanakaa na visasi moyoni wanaamua kutuchomesha.
Sisi nikwambie kitu. Kama mimi juzi, si kuna askari kajipendekeza bwana, nikapita na simu yake.
He, kumbe kuna mapito ya simu afu sijagewa changu.
Madam, hela yako si nilikupa wewe ya siku wewe. Unataka kila kitu nikupe. Vile vingine vilivyobaki ni marupurupu yangu.
He? Sasa kumbe unataka umpe nani? Ina maana mimi sifai kupata marupurupu. Wala kwambia mimi sina shida marupurupu nani?
Wewe tena madam, unavyopenda hela.
Koma wewe. Punguza wewe tena usinitolee kibesi hapa. Mwangalie vimiguu vyake kando ndogo. Shenzi wewe. Eti nganganganga. Unasopenda hela dunia hii. Ha! Kwanza kwendeni huko. Udogo wangu wewe.
Niambie.
Hapa ninavyokuambia amekuja sponsor. Huyo sponsor anakutaka wewe.
Mbona kajaa huyo? Mimi napita naye kama kawaida.
Nakukubali.
Sina shombo.
Tuondoke.
Sikilize, unajua mimi kila siku natumwa mizigo hapa nini, sawa mimi bodaboda yenu, lakini kitu ambacho mimi nataka nikwambie kwamba mimi nakupenda. Unaona, mimi nakupenda, ni sio siri kiukweli. Kwa hiyo nimeamua nikwambie tu ukweli. Sijajua kwa upande wako wewe imekaaje.
Sawa, mimi sijakataa, mimi sijawahi. Mama amenikataza, yani sijawahi kabisa kufanya mapenzi.
Kweli?
Mm.
Ah, sasa wewe sasa wazazi wao wamekupataje afu wanakuzuia wewe usifanye?
Wewe ujiulizi? Hivi ni vitu ambavyo ni secret. Sasa wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kesho, sawa? Nikishatoka zangu mishe zangu hivi, kesho nakuja kukuchukua hapa, kuna sehemu tuende. Sawa?
Kweli?
Wewe usiogope. Kwani wewe uniamini? Mimi si bodaboda yenu wa muda mrefu hapa. Sasa yani ni kitu, yani usimgusie mtu yoyote. Tumeelewana? Hii ni siri yetu sisi wawili. Kwa hiyo utakachokifanya utaangalia tu hapa bi mkubwa hayupo au vipi, tutoke.
Haya basi, ngoja mimi niende, bado na kazi kwa sijamaliza. Naenda kuosha vyombo.
Basi sawa, haina shida. Bye.
Haya bye.
Mtoto huyu. Sasa mtoto huyu siamini kama Bitra huyu. Ukaisha huyu.
Ni mwanaume humu ndani mimi nampenda sana. Lakini tatizo lake hataki kunielewa.
Alafu kumbe hauna akili eh? Wewe unampendaje mume wa mtu? Yaani umekaa kabisa umewaza umejirelax, mimi mume wa mtu mimi nampenda. Huna akili kumbe binti.
Mimi nikajua utanisapoti kama rafiki yangu, kumbe unaniletea mambo ya kijinga tu.
Mimi si support ujinga hata siku moja. Yaani humu ndani unafanya kazi bado unamtaka mume wa bosi wako wa kike. Una shida gani wewe binti?
Mke wake kila siku anamwambiaje anaenda kazini, alafu anaenda kwa mume zake leo usiku huu.
Ulimuona wapi? Ulimuona wapi? Acha unafiki wewe binti.
Tunaishi humu ndani watu wangapi?
Acha
Nabaki na mume wake humu ndani. Mambo ambayo nitamuonyesha utajua ujui. Ndio mtajua kwamba mimi ni nani? Mtoto wa Tanga. Nitamuonyesha mambo na kuambia sikia. Kuanzia leo kama utakuwa unakuja hapa nyumbani au nisupport, wewe unataka mimi nikusupport kwa mambo yako, unataka kunisupport mimi?
Siwezi kusupport ujinga.
Usije hapa.
Yaani hapa nitakuja na nitaendelea kukukanya na kukukanya, wacha upumbavu. Yule pale ni mume wa mtu. Siku mke wake akakuchoma kisu, anakuwa ametenda dhambi gani? Wewe. Yaani kama unaona hapa mimi kuja kwangu kukukataza, unaniona mimi mjinga.
Hebu toka hapa bana.
Unanifukuza.
Toka.
Haina shida.
Biana mdi tu.
Kwenda zako huko.
Nyo.
Kutaka tu mume wa mtu, tafuta wako.